Jana tuzo za Grammy zimetangaza kuongeza vipengele vitatu kwenye hizo tuzo zao ambazo zinafanyika 2024 kwa tuzo za mwakani. Kwa hiyo Grammy wameamua kuongeza vipengele vitatu. Sawa, vitatu kwenye tuzo zao kuanzia 2004. Miongoni mwa vipengele hivyo ni Best African Music Performance, Best Alternative Jazz Album na Best Pop Dance Recording. Katika vipengele hivyo, sasa kwenye kipengele cha Best African Music Performance wamejumuisha aina ya miziki mbalimbali kama tunavyojua katika bara la Afrika ambayo inafanya vizuri. Of course, kuna Bongo Flava, kuna Afrobeat, kuna Afrofusion, kuna Amapiano, kuna Genge, kuna Kizomba, kuna High Life, kuna Afro House, kuna South Africa Hip Hop, kuna Ethio Jazz Genius, kuna Chimurenga, kuna Kwasa, kuna Ndombolo, kuna Ghanaian Drill, kuna Mapauka. Hivyo ni baadhi ya vipengele ambavyo vimeongezwa kwenye tuzo za Grammy za mwaka huu, za mwaka 2024. Wameposti kwenye peji yao hivi vipengele ambao wameviongeza vitatu. Sasa mimi nizungumzie kwenye hiki kipengele cha Best African Music Performance hiki, ambapo kuna Bongo Flava, kuna nini, kuna vitu vingi sana. Okay, kuna faida kubwa sana vipengele hivi kuongezwa. Faida ya kwanza ni kwamba muziki wetu au muziki wetu kujumuisha Bongo Flava unaenda kutangazwa duniani. Kwa hiyo katika event ambayo watakuwa wanagawa tuzo za Grammy, kwa maana hiyo wasanii ambao wako kwenye vipengele wanashindanishwa watakuwa wanahudhuria. Najua vitakuwa vinafanyika Marekani. Watakuwa wanahudhuria kwenye tuzo za Grammy. Wakihudhuria kwenye tuzo za Grammy, kwa maana kwamba watakuwa wana meet na ma celebrities wakubwa duniani kutoka nchini Marekani. Itakuwa ni fursa kwa wasanii wetu pia ku get new experience, kupata exposure kwenye ma-event makubwa ya tuzo kama Grammy. Hiyo ni kwa upande wa celebrities wetu. Upande mwingine, muziki wetu utakuwa unasikika kwenye tuzo za Grammy. Yaani ndio wanatangaza vipengele vya nyimbo zinazofanya vizuri Afrika. Ikabahatika msanii wa Afrika yupo kwenye kipengele hicho. Kwa ina maana nyimbo zetu zitakuwa zinasikika kwenye ma-event ya Grammy. Kuna scenario mbili kuambiwa hizi vipengele vimeongezwa. Scenario ya kwanza ni kwamba inawezekana kwenye tuzo za Grammy kuna kipengele cha muziki wa Bongo Flava tu, yaani kipengele ambacho wasanii watakuwepo tu wa Bongo Flava, kitu ambacho pia ni ngumu. Lakini pia scenario ya pili, inawezekana kuongeza, ina maana kwa upande wa Afrika wasanii watakuwa wanashindanishwa kutoka kwenye hizo aina ya nyimbo kutoka hayo mataifa, atakuwepo Bongo Flava wa Kenya, wa Nigeria, wa South Africa, wa nini, mnawekwa kwenye kipengele kimoja mshindane. Kitu ambacho mimi naona ni ngumu ni kwamba katika tuzo za Grammy iwepo tu kipengele cha Bongo Flava. Hiyo haiwezekani. Bali kwenye tuzo za Grammy kutakuwa na kipengele ambacho kinahusisha Best African Performance, ambacho kitakuwa kimemix wasanii kutoka Tanzania labda, kutoka Kenya, kutoka Uganda, kutoka Nigeria, kutoka South Africa, kutoka wapi, kutoka wapi. Ndio kipengele chetu sisi kitakuwa kimejitenga. Kwa hiyo kipengele chetu hakina tofauti na kuwa Afrima au MTV au Sound City, kwa sababu ndio waka kuna kipengele cha wasanii wa Kiafrika. Yaani sisi tulichofanyiwa ni sawa sawa na sisi tulivyoandaa tuzo zetu, tulikuwa na kipengele cha International Act ambao wasanii Davido alishinda. Kwa kwenye kipengele kile cha International Act ni kwamba wasanii watakao kuwepo kwenye kile kipengele ni wasanii wanaotoka nje ya Tanzania. Sisi wasanii wetu hawahusishwi pale kwa sababu ni cha nje. Kwa hiyo pia kwenye tuzo za Grammy kipengele cha Best African Performance kitakuwa ni kipengele kilichojitenga, ni cha wasanii wote kutoka Afrika, kimewekwa pale. Sio kwamba tutachanganywa na wale wa Marekani. Kitakuwa ni kipengele chetu. Kutakuwa na Burna Boy labda, kutakuwa na Diamond, kutakuwa na Ally Kiba, kutakuwa na Harmonize, kutakuwa na Ray Vanny, kutakuwa na Zuchu nini, kutakuwa na Davido, kutakuwa na Wizkid, kutakuwa na Rema, kutakuwa na Tems, kutakuwa na Ayra Starr na nani na nani, kutakuwa na Asake. Wanawekwa kwenye kipengele kimoja.
Ndio maana nimesema faida yake ni kwamba kama kuna msanii atakuwa kashindanishwa kwenye kipengele hiko, muziki wetu utasikika kwenye tuzo za Grammy. Faida ya pili, msanii kama yupo kwenye hicho kipengele ataitwa, ina maana ataenda kukutana na macelebrity wakubwa duniani kwenye event ambayo itakuwa inafanyika labda Miami, Los Angeles au wapi. Lakini hasara zake ni kwamba hatutaweza kukompiti na wale wasanii wakubwa duniani. Tutakuwa na kipengele chetu wa Afrika ambapo sisi tutakuwa tunachuana sisi wa Afrika. Kwa hiyo katika kipengele hicho haina tofauti na Afrima wala MTV wala Sound City, kwa sababu pia tunawekwa na unakuta wa Nigeria wanatupiga. Kwa hiyo tunawezekana kikawekwa kipengele, lakini tusichukue tuzo kwa sababu tuko na mamafia, tuko na kina Burna Boy, tuko na upande wa wanawake Tems, Ayra Starr ni next level, tuko na kina Wizkid, kina Rema, kina Asake, kina Davido next level, kina Burna Boy. Kwa hiyo inawezekana tukawekwa kwenye kipengele cha Waafrika hiki hapa kwenye best, kwa sababu walichoweka kipengele ni best African performance. Ina maana itajumuisha wasanii wote kutoka Afrika, tunapewa kipengele chetu. Hicho kipengele ndio maana nimesema hicho kipengele inawezekana tukawepo na tusichukue kwa sababu wa Nigeria wapo. Unanielewa eh? Kwa hiyo maana yangu ni kwamba kama kweli tunataka tuchukue tuzo ya Grammy na tunataka tuhudhurie kwenye ma event ya Grammy, tufanye kazi kweli kweli. Tufanye kazi ya kushindana na wale mamafia wa Nigeria. La sivyo tutasikika tu, tupo kwenye Afrika ipo kwenye kipengele cha Grammy, ila tusionje hata kukishika, hata kuchukua tuzo. Nimeona wasanii wamefurahi, wasanii wetu Zuchu, Diamond, nani, wasanii wamefurahi. Lakini mnafurahi, mnajua mnaenda kushindana na watu gani? Ndio maana nimesema kazi inahitajika ifanyike kweli kweli. Hebu nikuulize, umemweka Rema, umemweka Ayra Starr Tems, ukamweka Zuchu na Nandy. Kipengele hiki anachukua nani? Sio kwamba na wa criticize wasanii wetu wa Bongo Flava, bali nasema tufanye kazi kweli kweli. Yaani tufanye nyimbo kweli ambazo zitakompete na wale washikaji, ili na sisi tukaonje tuzo ya Grammy ije hata kwa mara ya kwanza Tanzania. Wa Nigeria washachukua, Burna Boy anayo, Wizkid anayo, wale wana tuzo za Grammy. Sisi angalau tuionje, itabidi tufanye kazi. Kingine, kuna kwenye kipengele kimoja yuko Burna Boy, yuko Wizkid, yuko Davido, yuko Asake, yuko Rema, yuko Diamond, yuko Harmonize, yuko Ally Kiba, yuko Marioo. Niambie wewe. Nimeweka wengi, haitatakiwa. Nimetaja wasanii wetu tu kama wanne. Diamond, Ally Kiba, Harmonize, Marioo, Ray Vanny, watano. Nigeria naye Wizkid, Burna Boy, Davido, Rema, Asake nao watano. Niambie hicho kipengele anachukua nani? Tunafurahi lakini tufanye kazi. Niamini mimi, tusipofanya kazi kweli kweli wasanii wetu, tutakuwa tunakisikia tuna kipengele cha Afrika, lakini wanabeba wa Nigeria kila mwaka. Ni kweli Grammy wametukumbuka, mmekumbukwa, lakini mfanye kazi. Huwezi kwenda kupewa tuzo kwa sababu watu wanapiga kura. Watu wanapiga kura, wanaangalia nani ana perform vizuri. Tunafurahi kukiona hiki kipengele, lakini inawezekana tusichukue tuzo, hata tusialikwe kwenda kuhudhuria tukio lenyewe la Grammy, kwa sababu inawezekana hata kwenye vipengele, kwenye nominees tusiwepo. Watu wanafanya mziki serious wenzetu. Kwa hiyo ndio maana nasema tupo kweli kipengele hiki, lakini inahitajika kazi kweli kweli, tufanye kazi. Wa Nigeria watatuburuza kwenye hiki kipengele tusipoangalia. Kama tu kwenye Afrima hapa, kwenye Sound City, kwenye nini hizi MTV za Kiafrika wanatuburuza. Sembuse kwenye Grammy ambao Davido, I mean nani, Burna Boy, Wizkid, Tems wameshinda huko, na zile wanashindana na watu kutoka mataifa mengine, sio tu Afrika. Wanashindana na mataifa mengine kutoka Marekani na wamechukua. Kwa sababu kipengele ambacho Burna Boy alishinda ni kile ambacho wanashindanishwa wasanii ambao wanatoka nje ya Marekani, yani wale international ambao wanatoka nje ya Marekani pale. Sawa. Tutabeba, tutashindana nao. Ili tushindane nao tufanye kazi kweli kweli, wale wako mbali. Yaani hatuwezi tukiweka hapo Rema na nani Asake tu, wale wanatosha tu. Bado Burna Boy, bado Wizkid, bado Davido. Yaani tuna kazi ya kufanya. Tufurahi kweli kipengele kimewekwa, lakini kazi ya kufanya tunayo kweli kweli. Kwa hiyo itabidi tufanye kazi, tushindane na sisi na Afrika kwanza, tuwashinde hao. Mimi naitwa Elmando Pablito Escobar, Nyuma ya kamera ni Samiri. Leo ilikuwa ni Rika Mnamando, tumejaribu kudadavulia vitu baadhi tu ambavyo vimetokea kwenye industry ya Bongo Flava na hata nje ya Bongo Flava. Endelea kuwa nasi, tukutane tena siku ya Ijumaa.